Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Top 10 TV. Leo nataka nifundishe dawa rahisi sana ya mtu kuacha pombe. Kuna watu wamekuwa walevi, ulevi umekuwa ukitawala maisha yao. Kila kitu kinaenda kombo kwa sababu ya matumizi mabaya ya pombe. Sasa leo nataka nifundishe njia rahisi sana ambayo itasaidia kuacha zoea hilo kabisa. Sijasema pombe ni mbaya, lakini madhara yanayoletwa na unywaji wa pombe kupindukia yamekuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ni bora kumsaidia mtu huyu kuacha kutumia pombe kabisa. Lakini vizuri pia mtu anayetumia pombe hasa bia inatakiwa awe willing kuacha pombe. Kwa nini? Kitu tutakachoenda kutumia kama sio mtumiaji wa pombe hizi za asili, hii njia haitofaa. Yaani kama yeye anakunywa bia tu, njia hii haitofaa. Kwa hiyo kama ameamua na yeye mwenyewe kuacha kabisa, basi siku hiyo moja atatakiwa kunywa pombe za asili kama hii ambayo nitaenda kufundishia hapa. Lakini kama mtu huyu ni mnywaji tu wa pombe zile za asili, pombe zile za kienyeji, hata kama hayuko willing, ukimpa hii dawa mara moja ataacha kabisa kunywa pombe. Unachotakiwa kuwa nacho kwanza, unatakiwa kuwa na pombe yenyewe ya kienyeji. Kwa mfano kama mimi nina pombe hii hapa, pombe hii ya kienyeji. Unaweka pombe hiyo, halafu kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni upate maziwa ya mama anayenyonyesha. Maziwa ya mama anayenyonyesha kwa kipimo kidogo, upate kama kizibo hiki hapa. Nadhani hiki kizibo nakiona ni kizibo kama cha maji, machupa ya maji, hata chupa kama pombe za kienyeji, chupa zake kizibo kama hiki tunadhani unakiona. Au kwa kipimo kama hiki ni kama hivi vijiko viwili, upate maziwa ya huyo mama anayenyonyesha. Ukipata maziwa kama hayo, aweka. Sasa kwa mfano kama hapa, twende kabisa kwa step. Tuweke hayo maziwa ya mama. Sasa kizibo kimoja mimina huko, sawa, kwenye hiyo pombe. Alafu koroga vizuri kabisa, koroga vizuri kabisa, koroga vizuri kama hivi. Alafu mpe huyo mtu mlevi huyo, mpe hii pombe anywe. Hapo hapo atakapokunywa hii dawa ataanza kutapika. Atatapika sana, atatoa wadudu fulani hivi, wale wadudu ambao huwa wanasababisha hiyo kiu au hiyo tamaa ya yeye kunywa pombe mara kwa mara. Atakapowatoa hao wadudu, kuanzia siku hiyo atakuwa ameacha pombe kabisa. Kwa hiyo ni njia rahisi sana, haihitaji complication wala nini. Inachohitaji ni pombe ya kienyeji kama hii hapa, lakini vile vile upate maziwa ya mama kidogo. Nimetolea mfano kifuniko kama hiki. Nadhani vifuniko kama hivi watu wengi mnavijua kwa sababu natumia maji ya dukani mengi yanafunikiwa vifuniko kama hivi vyenye kipimo kama hiki. Basi tumia kama hii hapa, utaona kabisa huyo mtu siku hiyo hiyo ameacha kabisa zoea la kunywa pombe. Kwa hiyo kama ni wewe mwenyewe unateseka, fanya hivyo. Kama ni mtu ndugu yako wa karibu anateseka na ulevi wa pombe, mmeshafanya kila njia, mmeona imeshindikana, fanya njia hii rahisi ambayo nimefundisha leo. Alafu wote mtakuja kunipa matokeo hapa kwa ni kweli wameacha pombe. Nimefundisha hivi kwa maana nzuri, kwa sababu kuna watu wataanza kusua hapo kusema, oh, mbona unafundisha watu waache pombe ni mbaya? Hapana, mimi sijasema pombe ni mbaya au ni nzuri, lakini naongelea ulevi uliopindukia. Ulevi uliopindukia ni mbovu kwa kila mtu, kwa maisha, kwa afya, kwa kila kitu ni mbaya. Ndio maana nimeamua kufundisha njia rahisi sana ambayo itakusaidia wewe mlevi au mtu mwenye ndugu yako ambaye ni mlevi, akitumia njia hii mara moja kabisa atakuwa amepona kabisa. Nadhani umenielewa vizuri. Kama utakuwa na swali, una jambo lolote, usisite. Share na mimi hapo wazo lolote ulilonalo, unatamani niseme nini, unatamani nifundishe nini, basi nitakufundisha mara moja. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, bonyeza tu mara moja, basi utakuwa unapata habari hizi kila siku kila siku nitakavyokuwa nafundisha hapa. Naamini mnajifunza kitu kutoka hapa Top 10 TV. Lakini una swali lolote, jambo lolote la kushare na mimi, usisite. Namba yangu nadhani iko wazi, ni 0676 298 270, 0676 98 270. Naamini inafahamika vizuri. Lakini kama una jambo lolote, una ugonjwa wowote, una shida yoyote na kusumbua, unahitaji njia rahisi rahisi kama hizi ambazo nafundisha hapa, niulize tu kupitia namba hiyo hapo, nitumie message ya kawaida, WhatsApp, whatever, pigie simu, niambie, naamini kabisa mambo yataenda vizuri. Leo nimefundisha dawa hiyo ya mtu kuacha pombe. Kwa hiyo unaweza ukaifanya hata leo hii kwa huyo mlevi aliyepitiliza, alafu utaniambia kwa kweli dawa imefanya kazi vizuri. Nawatakia wakati mwema na wapenda sana. Naamini jamii inazidi kubadilika kupitia hapa Top 10 TV. Kaa tayari, somo linalofuata nadhani litakuwa zuri zaidi na litawagusa watu wote wenye umri wa miaka 18 kwenda juu. Kwa hiyo stay tuned hapa hapa Top 10 TV. Nawatakieni wakati mwema.